Zoezi la uchimbaji wa mitaro hii limeongozwa na mkuu wa wilaya Mbozi Hammad Mbega kwa kushirikiana na wananchi hawa, ambapo amesema lengo ni kufanya marekebisho ya barabara ili kumaliza changamoto hiyo.
Tumeona changamoto kubwa sana mfereji huu ambapo mvua ikinyesha kubwa sana maji yanaingia kwenye makazi ya watu na kuleta usumbufu kwa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo sisi kama serikali, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye mfereji huu, kwenye mtaro huu, ili changamoto ya maji kwenye makazi ya wananchi wa maeneo haya ya Masaki iweze kuisha kabisa.
Na mpaka hivi leo mnavyoona, tumepewa pesa nyingine na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona adha nzito iliyokumba watu wakazi wa Ichenjezya kwa hususan kitongoji hiki cha Masaki pamoja na Ipanga, maji ambayo yalikuwa yanatapakaa kwenye maeneo yao. Hivyo basi kuja mtambo huu tunaona ni mwarobaini wa kutatua changamoto ya maji kwenye makazi ya watu kwa 100%.
Wakati ule wa masika hali inakuwa ni mbaya kweli kweli, lakini kuna wakati ambao mfereji huu ukijaa unaelekea moja kwa moja kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo imekuwa ni shida, lakini siku ya leo hii imekuwa ni faraja kubwa kwetu sisi, kwa maana wananchi wa Masaki, wananchi wa Ipanga, wananchi wa Ilolo, imekuwa ni faraja kubwa sana kwa kutuletea skarveta hili ambalo linasembua huu mfereji ambao utaleta nafuu hasa kwa wananchi wakazi wa hili eneo.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.